Ndugu zangu katika imani, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ya'takifu fil ashri al-awakhir min Ramadhana, akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lengo lake ni nini? Talaban lailatil qadri, lengo lake anautafuta usiku wa cheo. Wa lailatul qadri, na huu usiku wa cheo, fil ashri al awakhiri, unapatikana kwenye kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan. Walakinaha, na lakini huo usiku wa cheo, laisat muayyanata minhu, hakuna siku ambayo ni maalum itakuwa kila mwaka unapatikana ndani yake. Bal tatanaqalu, bali usiku ule una sifa ya kuhamahama. Fakad takuna lailata 27, huenda usiku wa cheo ukapatikana ndani ya tarehe 27 kwenye kumi la mwisho. Wakad takunu lailata 21, na hakika pia huenda ukapatikana kwenye tarehe 21 kwenye kumi la mwisho. Wakad takunu ghairahuma, na hakika pia huenda ikawa ni kinyume na hizo siku mbili. Yani maana yake usiku wa cheo katika kuutafuta unatakiwa utafute kumi la mwisho lote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usiseme ya kwamba kuna siku maalum, tarehe 27 ndiyo usiku wa cheo unapatikana, tarehe 21 ndiyo usiku wa cheo unapatikana. Hapana, sifa ya usiku wa cheo unahamahama, unapatikana kwenye zile siku ambazo kwamba zina sifa ya al-autar, ya umoja. Tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27, tarehe 29. Hizi ni siku ambazo kwamba mimi na wewe, Allah akitupa afya, Allah akitupa umri na nguvu, tunatakiwa usiku wa cheo tuutafute ndani ya siku hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibahatika kujua usiku wa cheo unapatikana kwenye tarehe gani, lakini Allah jalla fi ula akamsahaulisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii yote ni kwa hikma ya Allah jalla fi ula, kwa sababu Mtume ingetuambia usiku wa cheo, ikhwatal iman, unapatikana ndani ya tarehe 27, kumi la mwisho kwenye mwezi wa Ramadhan, basi watu ingekuwa wanabweteka, wanakaa wanasubiri hiyo siku moja pekee ili waamke kwa ajili ya ibada mbalimbali waupate usiku wa cheo. Lakini Allah akamwambia Muhammad, na kusahaulisha huo usiku wa cheo. Lakini Mtume akasema unapatikana kwenye zile siku ambazo ni za witri kama nilivyotaja. Sasa kama unahitaji usiku wa cheo, ndugu yangu katika imani, kumi la mwisho bado siku mbili, pambana, ng'ang'ana uweze kukaa i'tikaf ndani ya nyumba za Allah. I'tikaf sio kwenye nyumba yako, i'tikaf fil masajid, inakaliwa kwenye misikiti. Tunajitenga na wake zetu, tunajitenga na vitanda vyetu, tunajitenga na starehe zetu, tunaingia ndani ya nyumba za Allah. Unaingia kwenye ile tarehe 20 kabla jua halijazama, ndio unaanza i'tikaf, hautoki mpaka mwezi unaonekana. Hii ndio i'tikafu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya. Wake zake anaonana nao siku ile ambayo mwezi umeonekana. Mwezi umeonekana, watu wanapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio Mtume anaonana na wake zake, itikafu imemalizika.
Kwa hiyo naomba tujitahidi ikhwata iman. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yambaghi lijtihadu fil ashri alawakhiri kulliha, inampasa kila mmoja ajitahidi katika hili kumi la mwisho lote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa man faala dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo, yusibu lailatal qadri, ataupata usiku wenye cheo, wa yaksibu ajraha, na atapata malipo ya usiku wa cheo huo. Ikhwata al-iman, tusidanganyane ya kwamba usiku wa cheo ni jinyota kubwa ambalo kwamba linapita ndani ya usiku huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna jinyota kubwa litakalopita siku hiyo, bali usiku wa cheo, ikhwata al-iman, Allah ameuelezea usiku huo kunakuwa na amani, kwa sababu ni usiku ambao Malaikatu Rahman wanatembea ndani ya usiku huo wakiwa wanaongozwa na jemedari ambaye ni nani? Jibrilu alayhi salam. Kwa usidanganye watu bwana, ni jinyota kubwa, ukawaambia watu wallahi nimeona Lailatul Qadr. Ehe, umeiona ikoje? Bonge la nyota limepita. Umuongo, hiyo sio Lailatul Qadri. Wa Lailatul Qadri, na huu usiku wa cheo, tabda'u min ghurubi shamsi, unaanza tu linapozama jua, watantahi bitului alfajri, na unamalizika pale kunapoingia alfajiri. Ndio maana ukitaka kuianza i'tikaf ile siku ya 20 kabla jua halijazama, ushahamisha virago vyako, kila kitu ndani ya msikiti. Wewe na ibada, ibada na wewe, vyoo ni vya misikitini. Asije mkeo akakwambia my love, my sweetheart, my love, na kutamani, wadudu wanitambaa kwenye mwili. Ukitoka tu kwenda nyumbani, itikafu ishaharibika. Unielewe ni hivyo. Hii tunayokuja hapa tukawa tunaswali qiyamu layl katika zile siku 10 zile, si itikafu baba ile. Pale tunasimama kwa ajili ya ibada, ni kwa sababu kule nyumbani huna uwezo wa kusimama kisimamo kirefu kwa sababu hujahifadhi Qur'ani vyema, lakini haimaanishi ya kwamba Lailatul Qadri, usiku wa cheo ukipita, ya kwamba we haumo. Umo ndani, kwa sababu itakuwa uko ndani ya ibada. Shekhe, twaelewana? Sasa ikiwa mathala uko ndani ya ibada, usiku wa cheo umekupitilia, Allahu akbar, unahesabika ni miezi 1000 umefanya ibada, miaka 83, na yawezekana maskini ya Mungu hata miaka 80 usifike, lakini tayari ushahesabiwa wewe ndani ya miaka 83 umedumu kwenye ibada. Badilisha sasa. Lailatul Qadri inakupitia ndugu yangu, uko juu ya kiuno cha mwanamke wa zinaa. Subhanallah. Lailatul Qadri inapita ndugu yangu, uko na chupa ya pombe, umeshika bangi, unafanya mambo ya haramu, yani unahesabika ni sawasawa miaka 83 ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unazini, ulikuwa unavuta bangi. Allah tuhifadhi na matatizo kama haya. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, waman qamaha, na yule ambaye atasimama kwa ajili ya ibada ndani ya usiku wa cheo, kutiba lahu ajruha, ataandikiwa na Allah ujra, malipo yake, walau lam ya'lam biha, hata kama hafahamu kama amepitiwa na usiku wa cheo, hata kama haujui usiku wa cheo umekupitia, lakini maadamu ulikuwa ndani ya ibada, Allah anakuandikia malipo na ujra wako. Allahumma ja'alna minhum.